Machale, yaani hii sauti ya ndani anaibatiza kwa jina la machale. Anasema machale yangu yamenicheza, machale yangu yameniambia, machale yangu yamenisisitiza kwamba nisiende na wewe. Maana yake amesikia sauti ndani ikimwambia, amesikia msisitizo kutokea ndani, anaahirisha jambo fulani. Sema amen. Kwa hiyo sauti hii watu wengi wametafsiri kwa namna tofauti. Mwingine anatafsiri kwa wadudu, mwingine anatafsiri kwa machale, mwingine anatafsiri kwa namna nyingine wao yoyote, lakini kikubwa inaitwa ni sauti ya ndani ambayo mtu wa pili hawezi kuisikia. Sema amina. Ila muhusika utaanza kuona maamuzi anayoyachukua. Yale maamuzi yanaweza yakamletea faida ama yakamletea hasara. Ila mimi leo sisimami sana kwenye maamuzi ya faida, nasimama sana kwenye sauti ya ndani iliyoleta hasara, iliyoleta misiba, iliyoleta majuto, iliyoleta uharibifu kwenye maisha ya watu. Sema amina. Yaani mimi nitasimama sana kwenye sauti ya ndani iliyoleta uharibifu kwenye maisha ya mtu, kwenye sauti ya ndani iliyoleta hasara kwenye maisha ya mtu. Biblia inasema kwa Mtume Paulo kwenye kitabu cha Waebrania, anasema ziko sauti za namna nyingi duniani, ila hakuna sauti isiyokuwa na maana. Sema amen. Anasema ziko sauti za namna nyingi duniani, ziko sauti za ndege, ziko sauti za wanyama, ziko sauti za gari, ziko sauti za ndege, ziko sauti za meli, ziko sauti za nyoka, ziko sauti za vyura, ziko sauti za kila namna, ila kila sauti ina maana. Naeleweka hapa? Naeleweka hapa? Hebu sema ziko sauti za namna nyingi duniani. Kitabu cha Wakorinto, naomba nianzie hapo. Nianzie hapo, nimbebe mtu ambaye ana kauzito fulani, nimchukue niende naye pamoja na yeye. Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Wakorinto wa kwanza, naomba kila mtu ufike kwenye kitabu cha Wakorinto. Ndugu zangu, uko hapo ulipo leo ni kwa sababu ulidharau sauti ya ndani ya Mfalme Yesu na ukaifata sauti ya ndani ya Mungu wa dunia hii, na ndio maana leo umefika pale mahali ulipofika. Sema amina. Mimi nataka nikugutushe leo, nataka nikutoe mahali fulani leo, usianze kuzitandambua hizi sauti, uanze kujua sauti hii inamaanisha nini, sauti hii ina maana gani, hii ni ya kusikia na hii sio ya kuisikia, kwa sababu huwezi kuizuia sauti ya ndani, lazima ije, ila kuna sauti ya hii sio ya kuisikiliza na hii ni sauti ya kuisikiliza kwa jina la Yesu. Sema amen. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, naomba leo unisikilize vizuri kweli kweli, na ufungue Biblia, na kama Biblia ni ya kwako na ni mali yako, kwa fedha yako halali umeinunua, hilo andiko nitakalolisoma liwekee mstari kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Naomba tufike kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14, na kusubiri wewe ambaye unatafuta kitabu cha Wakorinto hata sasa bado hujafika, kwa na kusubiri ufike ili tusome sote pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14. Mtu aliyefika nisikie amina. Mtu aliyefika nisikie amina. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wake ule wa 10, tusome katika jina la Yesu kwa sauti kuu na kwa unyenyekevu wa ndani. Tusome. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Naomba turudie tena. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Kwa mara ya tatu na ya mwisho, ukamilifu wa Mungu. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu anasema ziko sauti nyingi duniani, wala hakuna sauti moja kati ya zile nyingi ambayo haina maana. Kila sauti unayoisikiliza imebeba maana kwenye maisha ya mtu. Lakini tunaposema sauti ya ndani, maana yake ni sauti isiyosikika kwa mtu mwingine wa pili, ni sauti inayomhusu muhusika tu. Yaani ni jambo ambalo mtu anaweza akakaa mahali alafu anasikia inuka, nenda kwa Athumani, inuka hapo.
Yaani ni yeye tu anakaa nainuka, naenda samani kidogo, naenda pale afu narudi. Maana yake kuna sauti ya ndani inamsemesha, inuka hapa, nenda kwa Athumani. Lakini wakati anainuka na kwenda pale mbele, wamemwekea mtego pale mbele, kuna uharibifu.